Hapa ndio sehemu ambayo ndugu yetu Michael atakapohifadhiwa katika nyumba yake ya milele siku ya kesho Jumapili. Nitakuwa kumehitimisha maisha yake ya hapa duniani, lakini bado katika nafsi zetu Michael ataendelea kuishi. Ataendelea kuishi kwa namna gani? Kwa sababu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu alimjalia talanta ya uimbaji wa nyimbo za Injili na mengine mengi mazuri ambayo kayafanya, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo jamii alikuwa anaishi nayo ilivyokuwa inamzungumzia Michael. Taarifa zake zimeumiza watu wengi sana. Ni simanzi katika manispaa ya Kahama, Tanzania kwa ujumla, Afrika Mashariki yote inamlilia Bwana Michael ambaye hatuko naye tena. Niko na fundi ambaye anatengeneza nyumba ya milele ya ndugu yetu Michael. Habari za wakati huu?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Hungwi.
Emmanuel?
Emmanuel Hungwi.
Emmanuel, mpaka sasa hivi kazi imefikia asilimia ngapi hapa?
Sasa hivi kazi iliyopo imefikia kama asilimia 85 tuweze kukamilisha kazi, lakini tunaelekea mwisho kukamilisha kazi yetu.
Labda katika utekelezaji wa jambo hili la msingi kabisa na ambalo kila binadamu atapitia huku, kuna changamoto ambazo umezipitia wakati wa kuandaa nyumba ya milele ya Bwana Michael?
Changamoto zenyewe zipo, lakini tunajaribu kukabiliana nazo hivyo, lakini kulingana na mazingira yenyewe tumejitahidi, tumefanikisha kwa wakati uliopo.
Kwa hiyo kila kitu kiko sawa sawa.
Kitu kiko sawa.
Endelea kufuatilia Gold TV pamoja na Gold FM Tanzania kwenye Instagram. Mimi ni Isaac Edward Kisesa, nyuma ya kamera yuko Dibash.